Okay, mimi kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi nataka niseme hivi, kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye mwelekeo, kiongozi mwenye anajua ni nini vijana wanapitia. Mimi nasema Tim Wanyonyi ni kiongozi ambaye ni mtarajiwa, ni kiongozi ambaye anaenda kuongoza kuwa governor wa Nairobi. Maana ukiangalia Nairobi, Nairobi imechafuka. Ukiangalia Nairobi, hata mabarabara, hata niliona Mheshimiwa Ruto amekuwa hapa Soweto, mpaka hata ameshindwa hii ni barabara gani? Barabara imetoboka toboka, barabara ina matope, barabara inanuka, barabara imejaa kinyesi. Sisi tunasema hivi, Sakaja ameshindwa kazi. Hii ni wakati wa Tim Wanyonyi, maana Tim Wanyonyi yeye anaenda kuimarisha na anaenda kutengeneza hii Nairobi. Nairobi inaenda kukuwa mji msafi, inaenda kuwa mji wa kupendeza na inaenda kukuwa mji ambaye hata tu ma investors watakuja. Sasa hata ma investor walienda. Hakuna ma investor hapa Nairobi. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Tim Wanyonyi, wewe ni kiongozi mwenye maono, wewe ni kiongozi mwenye mchapakazi. Maana sisi tunasema hatutaki bora kiongozi, nataka kiongozi bora. Na ni nani huyo? Ni Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi tunakuita, hata hapa Jacaranda tunakuita Tim Wanyonyi.
Siku zote aje akuje, si ndio?
Tazama, hawa ni vijana wamesoma, wako na diploma, wako na masters, wako na degree, wanauza watermelon, wanauza watermelon, wengine wanauza mtura, wengine wanauza mitumba na wamesoma.
Yes. Yeah, exactly. Mutura. Yes. Jaba, jaba, jaba. Hey, we are well educated.
Sisi tunasema Mheshimiwa Tim Wanyonyi, tunataka ukuje utusaidie, tunakuhitaji wewe.
Yes, si ndio?
Ndio kiboko ya Sakaja na wewe ndio unaenda kulete maendeleo katika mji wa Nairobi Hiyo tunasema hivyo na iwe hivyo.
Kabisa.
Nikienda kumalizia, nataka tena niseme ingine.
Hey.
Tuko na kiongozi mtarajiwa, kiongozi ambaye tunajua anaenda tupeleka mahali, ambaye tunataka akuwe rais wa Kenya. Na huyu kiongozi sio mwingine, anajiita Paul Njoroge. Paul Njoroge is a former senator pale Nakuru. Paul Njoroge ako na sifa za uongozi.
Hey.
Paul Njoroge tunajua yeye ndo anaenda kukua kiongozi mlima na kiongozi Nairobi mzima. Unaona? Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa Central muache kutirisha machozi ati Gachagua alitolewa.
Hey.
Hata kama Gachagua alitolewa, Biblia inasema wakati Musa alikufa, Joshua alikuja akamrithi Musa.
Hey.
Kwa hivyo sasa hii Gachagua amekufa kisiasa, tunasema mwenye anaenda kurithi Gachagua ni nani?
Ndio. Hawa.
Ni Paul Njoroge. Maana Paul Njoroge ako na maono. Paul Njoroge anataka kusimama urais. Paul Njoroge anataka kupeleka taifa la Kenya mbele, vijana wapate kazi, mama wapate tiba na watoto wapate masomo mzuri.
Na mlima haitaguzwa tena.
Kwa hivyo tunasema mlima haitaguzwa tena ikiwa na Paul Njoroge.
Njoroge.